Sasa hivi anaenda na gari nzuri sana na ninafurahiaga. Na wajua sijai kuwa na wivu na watu mimi. Unajua kuna wakati tulikutana na huo mtu sasa. Mimi nilishindwa, nilimuombea. Na hakuwa na maisha mazuri na sio ati mshirika wangu, hapana. Sio watu wote naombeaga wanasaidiwa kuwa shirika wangu, hapana. Nikakutana naye mahali. Pastor Njoroge, ninaenda church. Kalia hapa nikuweke hadi kanisani. Nikaletwa hadi kanisani, nilipelekwa hadi kanisani. Alafu nikienda kutoka kaniuliza, umelipa hii horo ya kanisa? Nikamwambia haiko imelipwa, kusema kweli haiko imelipwa. Akaniambia na kwako hata kwangu. Nakumbuka tulikuwa niliachiwa 10,000, niliachiwa 7, alafu nikaambiwa bibi yako uende umpee 3. Zikafika 10. Afanye shopping. Siku moja Mungu akaniambia ukienda church pitia njia fulani. Mimi natiigi sana hiyo sauti. Pitia njia fulani. Nikaenda nikakutana na ule mama mahali fulani. Ananiambia Pastor Njoroge ni wewe simama. Alitoa kakitabu fulani ka Equity. Nikaona amefungua ndani nikacheka. Kwenda kuandika kaniuliza majina ni yale yale sababu ananijua. Simon Njoroge, sijui nini na nini. Pale kwa pesa Wanjiru niko nikaambia Mungu. Au mahali kwa pesa akienda kuwekelea mkono Mungu nikamwambia Mungu ingilia pale kwa mkono wa pesa. Pale kwa pesa ingilia. Ngoja nikwambie Mungu aliingilia. Tena nikaandikiwa cheki nakumbuka ilikuwa ya 10,000. Kaniambia si ukuwe na siku njema mchungaji. Anapokumbuka mahali nilimuombea mambo ikabadilika. Nilipomuombea mambo ikabadilika. Kumuombea na kumuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wengi. Kuna mmoja ambaye alikuwa akitoka pande zingine sitataja. Alikuwa anakuja safari hapa miguu. Na nikamuombea na at long last alibadilishwa maisha. Kapata kazi. Hiyo kazi alafu shetani akaroga kalamu, alipata kazi ya ofisi. Akaroga kalamu, kana mwaga rangi kakitaka kumwaga. Kamwambia kalamu kamerogwa, akamwagi rangi tena. Na sasa ni watu matajiri. Nataka kusema namna gani? Kuna Mungu na nyinyi ambao mnaombeana kwa hii kanisa, hata kama kuna wakati mtaombeana kama si yuko, mjuage ya kwamba usiombee mtu na roho mbili. Hata uombea kupite kubali. Haleluya. Unajua kuna mtu kwao ni matajiri. Yeye alikuja Nairobi, roho mbaya ikamuingia, utajiri wake ukamuondokea. Kwa hivyo bado kwao ni matajiri, hewa yao ni tajiri. Kwa hivyo ukimwombea tu kidogo, utajiri unashuka. Kuna matajiri mara mbili. Kuna matajiri ambao mtu anakutaka kwao walitajirika, mashamba iko. Hao ni matajiri. Hata hakuna mahali wanahitaji kuomba watajirike. Lakini kuna wale ambao ni wa Mungu kujisifu na wao. Utaona shoki na kule ndio kuigosi, Ngai kuigosi nake. Kuna watu wa Mungu ameweka wa kujisifu na yeye. Yaani ukiangalia kwao hawakusoma, hakuna mbele, sijui nini. Kuja Nairobi sasa atafutane na Mungu. Analetewa Pastor Njoroge mwenye naye alitokea katika boma kama hiyo. Anamwambia ukipita hii sababu nimeipitia unapatana na Mungu mbele. Mambo yote inabadilika. Andika ni Ruthu. Ukiangalia boma yenu nyinyi ni matajiri ama mnabidi mtafute Mungu.
Tũmathe Ngai.
Na sio shetani ati mkubwa hapo, hapana. Uko hivyo ndio akikupea suti. Unajua kuna watu wako na suti sasa kwa barabara hata hawajaokoka na matai. Yo ndĩkaigĩra gocithia ũrĩkũ na mwaka o mema ina muo cia ndeu mamwe. Unakuta koti hata zingine tuturuza unakutaka tuingine tuturuza. Hajiru. Kuna yani kasuti kenye kamutu sababu wako office fulani au kazi fulani, uwe alisoma, alisomezwa. Lakini sisi hapa jaribu hiyo nguo ati uko nayo ukose kutii Mungu, inachomwa na pasi. Tell your neighbor get that. Ukicheza cheza wacheze. Jesu nĩ ndakũringana hĩndĩ ĩmwe gĩkera gĩtheka. Nĩ watũma ngene biũ ta ũrĩa wa Jose makoragwo wĩ mega. Hatupeagwi manguo smart sisi katika hii kanisa ya shughuli zingine. Kama hizi wajio, wewe unikutaki kwa barabara nikiwa mmetulia sinaka hizi. Sinaka vaka tu nguo za hapo. Suti zangu zote nina angalia. Ninaposimama mbele ya umma kama kesho niko mkutano wa wachungaji, nitavaa suti hujaiona. Muende kwa mitandao utaona. Zangu zote ni za kuandaliwa, nikapewa bibi wa kusipigaga pasi, kuniandaa. Yaani zangu nikisimama hata kwa mitandao ni za watu waone mtumishi wa Mungu smart. Rĩu ndangĩairwo cia biacara atĩ gĩthĩi kĩa kahũa kana kũ.
Ukiondokea Mungu kidogo, zinaanza kuchomeka na pasi, kupotea, kuiba. Mambo kama hayo. Tena sio kiwemenyerere muno. Hata hiyo hiyo utukufu uko nayo. Unaona venye uko mrembo, mlikuja hapa mkarembeka, mkakuwa na nyuso mzuri. Tisa tu ni ndio ukomenya. Yote kitu Mungu amekupa kwake nini nini amekutabiri ukapata nini nini nini. Ukiondoka kwake kitu kidogo, nayo kinasema kwa heri. Huku umepewa ya kuringa, nimekuambia chochote niko nacho, ona kana kandiraheirwo ndĩrakeirwo kagocithie Ngai. Karairwo ni gathaka. Katoto karembo, sijui William. Karembo. Mungu akwa nini akanipa katoto karembo tono andĩhire ũguo kana gathaka. Kareo nĩ gathaka nĩ andũ othe. Ithaje? Kakijana gako hapo kanasemekana ni karembo. So, katikati ya kurembeka Mungu anaoneka. Rumamure, unani hiyo skati uko nazo zote? Yaani kiu gĩothe wĩna kĩo kuma ũka kwa Ngai. Waya nginya mĩtheko yothe ka wathekire ũka kwa Ngai. Ukitoka tu kidogo angalia. Kama kuna maro inakutafutaga ikuulie katoto ama nini, inakuja inamalizia. Kama kuna roho inatafutaga business, yani mimi niko na watu ambao nimekuwa nao kanisani, business zao zinaibiwa, although hasemagi zinaibiwa. Unakuta mtu anasema kazi yangu iliibiwa kila. Kwa nini inaibiwa? Alitoka nje ya cover. So hana furaha. Yaani we unaona hata hizi viatu, hizi nguo. Wakati sikuwa nimeokoka sikuwa na kitu. Nilikuja Nairobi na kitawa na kiatu na kiturusa kina kia side pocket. Kiatu ya sadaki. Kasati shati imeandikwa Adidas, kofia imeandikwa I love Jesus. Maisha ma mundu uhano uguo. Wakati Mungu alifanya mtumishi ndio nilebeke nimfurahishe akanipa nguo. Wazi wa Jose, ici nguo ti cio ndu. Ino na yuka ndi honorable biũ. Tondũ nĩ cia kũmũgocithia. Ndathiĩ handũ haiya Pastor Njoroge ndiye huyo ĩĩ. Rĩu tondũ cia kwa Ngai nĩkĩo heagwo. Ĩno igua nĩ ndathagĩrwo nĩ kũgema. Mũndũ wĩna kũu arathĩrwo nũ? Rĩu ithuĩ nĩ ine. Na akiamua uvumilie umngojee inabidi. Sababu naye kitu anakuambia uvumilie sio kitu ya kawaida. Rĩu niĩ nimeabiriwa gari hima. Ile gari itachomoka itakaa kuzaliwa. Hii nakoja nikwambie Wanjiru Ngai ni mwega. Nimeabiriwa gari muda mrefu. Na unajua huwezi enda na gari bila kwenda driving. Nimekuwa muda, kuna mama fulani hata ni wa hii kanisa. Na wakati tulikuwa tunaenda mahali akaniambia, alikuwa nadhani mimi ni driver. Niliaibika. Nikauliza Mungu mwenyewe nitaaibika hadi lini? Aliniambia, Njoroge, siukalie hapa, unajua venye madereva huambiana kama amechoka ama hana mambo na kuendesha gari, akaniambia siukalie hapa pastor, mchungaji. Kamwambia hapana, mimi sikumwambia nini shida. Sitaki kuua watu. Sasa nikiwa kwangu nikauliza Mungu siku moja, niguitha wacio no uconoke muno wiritwo ni mutumia kwanja. Mama anakuambia si ukalie hapa. Ati unabeba familia, huwezi jijaza ati uendeshe gari na hujui kuendesha. Rĩu ngĩthiĩ ngĩũragia Ngai atĩrĩrĩ, ai ngũconoka nginya rĩ Mwathani. Nikaenda driving mara kama nne kuuliza sijui where kama nisome. Yaani Mungu anakuja kwa wakati wa Bwana asifiwe. Wakati amekutajiriza na nguo na mapesa, hata hii kanisa watu wote ambao ni matajiri nini, ujaribu tu kuondoka kidogo, ati nimekuambia ukatajirika, uondoka tu kidogo. Hiyo utajiri ambao uliopewa ukatajirika, inafaa idumishwe na mao na kuti. Ukiona kidogo. Wakwira indo ici ti cia gũkũ gwakwa, ici no mũhaka ithire. Kwa hivyo Mungu ĩ ni Wanjiru, ta ũguo hana rĩ, tũkuo tũrĩa wĩna tuo, kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo ũrutĩte kwa Ngai rĩ, kwĩna ingĩ nyingĩ wĩigĩire, lakini ni kunyenyekea na kutii. Bwana asifiwe. We hamujai kuta watu wanatoka kwa Mungu. Nilikuwa nimewafunza kama ni wamama kuvaa vizuri, skati wanakuwa mavazuri. Akitoka nje ya kanisa hamuwakutagi na maturuza mabaya. Kora na gĩturuca-inĩ. Mũgongo ni wasi. Alafu anakuambiaga mimi sijatoka kwa Mungu bado. Nani anamuuliza kama ametoka? Arethitanga tene, niĩ ndagũire tene, ndũĩ mũndũ agĩkwĩra ũma direct na mũndũ aragia thĩinĩ wa roho wa nakũu kwao. Bado sijagu na bado naenda kanisa no warora ĩkĩrĩte ũkarigwo Ngai. Mwathani aroire kĩrĩa gĩgĩa. Kwa hivyo mandate number 3 ni kanisa to make you rich. Yaani ukitembea hivi umebarikiwa, school fees inafika mahali sio shida, una uwezo wa kununua kwako, mambo kama hayo. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Na wakati wa kutajirika sio mambo yako itumike ovyo ovyo na madhabahu. Ati pastor asimamage hapo anaseme Wewe mtu kuna pesa yako kwa banki 400,000 na sitaka zote kanisani, ndio madhabahu imeniambia we leo anaipa we you have to be very ati wewe sikilizani hapo vizuri na hapa wazee wasikie. Ufai sisemagi ati ya kwamba ulikuja Nairobi umiliki mambo ukausha saba yenye iko Gicagi tero sio kinyita u si ukausha saba Gicagi kabiri huko ukuje ati ununue ploti Nairobi. Mungu hawakagi hivyo. Kama mimi kwetu ni kuzuri na kupenda, tuko na shamba lakini hata sifanyiagi mahesabu. Kama baba siku moja ataona ni vyema anigawie kwanza ni ule Ruthu. Kama ataona siku moja anigawie shamba, well and good. Lakini mimi Mungu wangu ni tajiri, ako na kila ni Bwana wewe kuuza shamba ati ukanunue ingine, hapana. Kuna Mungu ambaye anakuja kupeana masha. Tunapomtii, tunapomheshimu na neema Mungu unapoonekana. Kwa hivyo mandate za kanisa nimesema ni ngapi? Tatu kwa wakati huu. Number 1, kuna ingine ambayo inaongezwa pale na hiyo sitaki kuitaja saa hii. Kuna watu wanasemaga ati unaenda kanisa ndio ukazikwe. Tena nipa pia hiyo iko. Ati ndio ukikufa uone mtu akukuzi kusisubukwe. Hiyo iko, lakini kwa hii kanisa saa hii wewe ukufi haraka. Wewe dumu, utumikie Jehova. Najua madhabahu ikisema uishi unaishi. Niguo sasa kwiragwo atia? Urathire kanitha nĩ thone ndo wa guthika. Rĩu ati bata ningĩ ũgĩkue hĩndĩ ĩmwe ningĩ andũ mathumbũke itũra. Hata wanaulizaga mtu akikufiwa alikuwa wa kanisa ga ama ukuwe na udhoni. Hiyo yote ni mamandate ambayo ni ya kanisa, lakini for now sababu ukufi, we kana utakatifu, we goja madhabahu kuprotect. Number 2, madhabahu ufanyane nayo ile mambo inafaa kufanyanwa nayo ndio ukuwe rich in this life we are. Hallelujah. Haya, barikiwa sana. Mtu wa kamera, mpigieni makofi mazuri.